Huenda watu wa mwambao walikuwa hawaozani, huenda sababu ni kwamba mfungo tano ni mwezi uliotokea msiba mkubwa, ni mwezi uliotokea kifo kikubwa, ni mwezi ambao wahai ndio ulikatika kwa mara ya kwanza mbinguni na duniani. Kwa ibara nyingine nzuri, ndiyo mara ya kwanza Jibrili alayhi salamu anasema, kuanzia sasa mguu wangu hautokanyaga duniani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akija akimpa wahyi Sayyiduna Muhammad, na kwa kuwa yeye ndiyo mtume wa mwisho, aje duniani kumpa wahyi nani? Ulikuwa ni msiba wa Sayyiduna wa habibuna wa shafiuna Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuto kuozana kwa Wazaramu na wakazi wa mwambao, huenda moja ya sababu mfungo tano kuna msiba wa Mtume Muhammad ambao ni msiba mzito na msiba si wa kawaida. Msiba huu wa Mtume Muhammad umetokea kwenye mwezi huu, kwenye mfungo huu tuliokuwa nao, mfungo tano, mwezi 28.